Nimesema una 70,000, una 80,000, una mpaka 100,000. Siku ya Jumapili maalum ya sherehe kwa Bwana unampa hii shilingi 10,000. Haina mzigo. Bado sisemi kwamba hii haikubaliki. Inakubalika sana kulingana na Mungu alivyokupa. Hii inaweza ikawa baraka kubwa sana kuliko hata aliyetoa hii. Sababu Mungu anaangalia wewe umetoa hii, zilizosalia uko shilingi ngapi? Pengine ndio hii maskini ya Mungu imebaki. Basi Mungu anakubariki kwa sababu ndicho hicho. Pengine ndio hii imebaki. Unabarikiwa kuliko mtu aliyetoa labda sadaka 50. Katika milioni 1, milioni 2, yeye anatoa 50 sadaka Jumapili. Huyu ambaye ana 5,000 anapokelewa zaidi kuliko hata mwingine. Kwa hiyo fanya kulingana na Mungu anavyokubariki. Siku ya Jumapili ni siku ya kumfanyia Bwana surprise. Toa sadaka ya kiwango. Amina. Ndio maana wengine unaweza kuona ulinunua kiwanja kina miaka 20. Kile ukitaka kujenga hamna. Kile ukitaka kujenga hamna. Ongeza kiwango cha kutoa. Ulitaka kuanzisha mradi mkubwa, kile ukijaribu hamna. Ongeza kiwango. Sadaka ile inayouma ndio inayomgusa Mungu. Amina. Toeni sadaka wapendwa. Ndio maana unapotoa kiwango kidogo, anasema leteni zaka kamili ghalani, mnaniibia zaka nani?
Na dhabihu.
Zaka nani? Malaki anasema zaka na zabibu. Sasa zabibu unaibaje? Unapotoa chini ya kiwango ulichopewa wewe kwenye kazi zako, kwenye biashara zako, kwenye ofisi yako, kwenye maisha yako, unafanya hapa, unaiba. Wewe umeiba zabibu hapa. Mungu amekasirika. Ifike mahali kabisa mtu hajakupangia sadaka ya Jumapili, hakuna mtu atakayekupangia, lakini fanya kulingana na Mungu alivyokubariki. Mungu anaelewa amekubariki kiasi gani, wewe unatoa kiasi gani pale. Zingine zinakuwa kama za maonyesho kwa watu, yaani unafanya pale ili uonekane kwa watu, sio kwa Mungu aliye hapa. Fanyeni vizuri. Hii sadaka hii ni nzuri, sio mbaya. Hii sadaka ni nzuri, sio mbaya. Hii sadaka ni nzuri, sio mbaya. Na hata hii sio mbaya, ni hela. Na hata hii ni hela. Na hata 500 hii potero. Kuna wengine wanamnunuliaga Yesu. Unajua Yesu siku ya Jumapili kama ya leo unakuja unasema, Yesu, leo nakununulia potero. Kwa hii leo unywe potero. Umenilinda wiki hili lote kunywa potero. Mwingine anasema unywe potero mbili. Sadaka unapotoa unampa Yesu. Amina wapendwa. Amina. Hizi fanya vizuri kwa Mungu wako na yeye atafanya vizuri kwako. Unanielewa? Sadaka inaweza ikakubalika ikakataliwa. Na sehemu kubwa kuna wengine hapa zimegoma. Haijawahi kufikaga hata siku moja. Zinapeperusha, peperusha, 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 peperusha. Hiyo ni moja. Lakini mbili, zaka. Jamani, zaka msifanye mchezo na zaka. Na nini? Zaka. Zaka ni kodi ya Mungu. Hivi maduka yasiyolipa kodi ya kiserikali yanafanywa?
Yanafungwa na nini? Na TRA, si ndio? Wanakuja na makufuri, si ndio? Wenyewe wale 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 kuomba kwamba nyie watu wa duka mfanyage jamani, mwake mnalipa kodi. Wanabembeleza wakali nakwambia unaibia serikali. Kwa nini? Ile ni serikali, nchi inaendeshwa na mapato ya wananchi, kodi ya wananchi. Wananchi wale wasiolipa kodi wana matatizo, wanafungwa na biashara zao zinafungiwa. Sasa Mungu naye zaka ndio kodi yake inayoendesha kazi yake hapa duniani. Nchi hii inaendeshwa na zaka. Kanisa hili la Tanzania Assemblies of God linaendeshwa na zaka za kwako. Kanisa hili linatoaga zaka, zinaenda makao makuu, mnapeleka kwa Bezaleli, zinakwenda. Zikifika kule zinarudikwa nchi nzima, nao wanatoa zaka. Wakitoa zaka ndiyo ile inaanza. Mnaona kuna pikipiki za wachungaji, za waangalizi. Mnaona kuna magari ya wakurugenzi. Mnaona kuna magari ya majimbo ya maaskofu. Mnaona kuna vyuo vya Biblia vinajengwa. Ni zaka hiyo mnayotoa. Wengine wanafikiri zaka na kulaga mchungaji. Kwa sababu kanisa si wapo. Zinaenda Bezaleli kila mwishoni mwa mwezi wanapeleka. Amina. Sasa watu wanaiba zaka. Hakuna mtu mbaya katika wapendwa anayeibaga zaka. Huyu ni mbaya mbele za Mungu. Huyu ana wakati mgumu sana. Sikilizeni niwaambie. Zaka ukiona ibaga zaka, hutoe hapa kwa Mungu. Zaka hiyo utatoa sehemu nyingine. Nimesema nini? Kama hutoi nyumbani mwa Mungu, zaka hiyo utatolea maeneo mengine. Lakini lazima itolewe. Hivi mmenielewa nimesema nini? Jamani namaliza, mzee mtu huyu anatufuta tuna njaa. Sasa hebu nieleweni, mimi namalizia. Nimesema zaka usipotoa hapa unatolea sehemu nyingine. Jiepushe kutolea sehemu nyingine. Huko utalipa, yaani huko mbele utalipa vibaya sana. Utalipa za usumbufu, utalipa gharama, utalipa za kiburi, utalipa za nini, na kwa wewe utalipa. Utalipaje huko sehemu nyingine? So unaibaga hapa, polisi wa mbinguni wanakamata. Umeibaiba, umeibaiba, na hapo wengine wanatoaga tu kuonekana kwa mchungaji. Hatoi kamili. Sasa itafika siku utatoa kamili. Usiku wa manane mke wako anakamata kichomi hapa. Baba unafanya nini? Mume wako amekamatwa na kichomi, unafanyaje mke wako? Unatafuta gari ili umpeleke wapi? Hiyo gari bei gani kutoka hapa mpaka hospitali? Kwa mfano hapa ya kukodi bei gani mpaka Mlandizi? 25. Usiku ule wa manane. Usiku wa manane lazima mtu umemwamsha awe na 20. Usiku wa manane umemwamsha. Inaweza ikawa ile 30 pengine. Umempeleka pale. Ukifika pale Vipimo utajua mwenyewe. Wanakuambia huyu ni hali mbaya, unataka upeleke Muhimbili. Kutoka hapo mpaka Muhimbili bei gani? Ukifika Muhimbili huyu anataka aende KCMC Moshi. Kumbuka unaendelea kulipa ile zaka mpaka utakoma, zote zitalipa. Tena anatakiwa aende na ndege haraka. Utauza ng'ombe zote mpaka kijumba, nyumba zinazo mbili, moja utauza utibie mke wako. Kumbe unalipa zaka ulizoibaga kule kanisani, umeanza kuiba muda mrefu. Kwa hiyo ikifika uanze sasa kulipa zaka, utakoma. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, inaweza ikajitokea bomu ukajikuta huko polisi. Bwana mkubwa, hapa polisi hutoki. Hii kesi mbaya. Hivi ikienda mahakamani hapa jela miaka 30. Sasa yani hapa bila milioni 7, yani hapa hutoki. Bila hiyo hutoki. Maafande watakula hiyo zaka ya kwako na kuambia watanenepa matumbo mpaka hivi. Kumbe ulifanya ujeuri kanisani. Amina. Yaani kituko chochote kinaweza kikatokea ukajikuta sasa unalipana hela uko mahakamani, uko wapi? Uko magereza. Kumbe shida mwizi wa fungu la kumi. Jamani, mtoe fungu la kumi. Fungu la kumi sio la kwako, ni mali ya Mungu. Kwa nini? Biblia inasema vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya vyote, ni pamoja na mimi, ni mali ya. Kwa nini Mungu anasema leteni zaka? Kwa sababu hata pesa ulio nayo hiyo sio yako. Hey! Hata nguo ulizo nazo hizo sio za kwako. Hebu angalia na kiatu hicho.
Chamsa TV, daima daima tunakujali.